Kitabu Alhibat, mlango ambao unazungumzia mjumuiko wa hiba. Hiba ni namna fulani ya zawadi, ila isipokuwa hii ni lahaja ambayo mpya ya wanafiqhi wakaona waite kwa namna hiyo, lakini ni namna katika namna fulani za zawadi, kwa sababu hiba ni kama tunuko fulani kumtunukia mtu. In kanat bighairi iwadin, hiba au zawadi ikiwa itakuwa unapewa lakini si kwamba unatoa badala ya hicho ulichopewa, falaha hukmu alhadiyati, basi hiba hiyo itakuwa na hukumu, tunuku hiyo uliotunukiwa itapewa hukumu ya zawadi, itaingia hapo. Fi jamii ma salafa, kwa yale yote yaliyotangulia. Wa in kanat bi'iwadin, lakini itakapokuwa kwa badala, labda pengine unapewa tunuko hii utoe kitu fulani hivi, haitojulikana tena kwamba hiyo ni tunuko umetunukiwa, ila isipokuwa itakuwa fahiya bai'un, hiyo itakuwa ni biashara tena. Mnabadilishana, wewe unatoa hichi na mwenzako anatoa hichi, mnabadilishana, hiyo itakuwa sio hiba, itakuwa ni biashara. Walaha hukmuha, na biashara hiyo upewaji wa namna kama hiyo utakuwa na hukumu yake pia mbali, utakuwa na hukumu za kibiashara. Wal umra, na umra, wal umra, umra ni kitu gani? Umra mathalan an yaqula ar-rajulu, ni ile kusema mtu a'martuka dari hadhihi, mimi nakupa nyumba yangu hii kwa umri wangu wote nitakaoishi, basi wewe huu umri wangu wote nitakaoishi utakuwa na mamlaka ya nyumba yangu. Ndio maana ya neno umra, yani nakupa muda wa kuweza kutumia nyumba yangu hii kwa umri nitakaoishi mimi duniani. Sumiyat umara, umra umepewa jina hilo litaqidiha, kwa sababu ya kufungwa kwake nyumba hiyo, bil umri, kwa ule umri wenyewe, kwamba nyumba hii unatumia, nyumba yangu hii unatumia kwa umri wangu nitakaokuwa nao. Utaulizwa kodi hapo, utaulizwa chochote, utakaa humo kwa uhai wangu niliokuwa nao au nitakaoishi, basi wewe utakuwa unaishi ndani ya nyumba hii. Warukba, na neno rukba huwa an yaqula, ni ile kusema mtu araqabtuka hadhihi dari, mimi nimekuweka katika nyumba yangu hii, nimekufungamanisha na nyumba yangu hii. Au hiya laka hayati, nyumba yangu hii ni yako wewe uhai wangu wote au uhai wako wote. Ala annaka, jua kwamba wewe in mitta qabli, kama utakufa kabla yangu mimi, adat ilayya, nyumba itarudi kwangu. Wa in mittu qablaka, na kama iwapo nitakufa mimi kabla yako wewe, fahiya laka, hii nyumba itakuwa ni kwako. Waliaqbika, na kwa warithi wako. Imeitwa hivyo kwa sababu lianna kulla wahidin, kwa sababu kila mmoja minhuma, katika hao, yarqabu mauta sahibihi, anachunga na kunyemelea na kuangalia maisha na mauti ya yule mwenzake. Ndio maana ikaitwa hivyo. Kwa hivyo kuifungamanisha warukba, na kuifungamanisha nyumba kwa uhai wako kwamba itakuwa ni halali kwa mtu fulani kwa muda utakaokuwa hai. Kama atatangulia yeye itarejea kwako, na kama utatangulia wewe basi itakuwa ni halali yake. Yujibani, mambo haya mawili yanawajibisha almilki. Yujibani almulku, Yanawajibisha umiliki wa kitu limuamiri, kwa yule ambaye aliowekewa jambo hilo la kwamba ye kama ataishi katika umri wake itakuwa ni kwake, walmuraqabi, na yule ambaye aliofungamanishwa, wali aqibihi, na hata kwa watoto wake watakaokuja baadaye. Kama atakufa mwenye nyumba mwanzo, basi huyo alioambiwa kwamba utaishi humo itakuwa nyumba ni ya kwake na kwa watoto wake, min baadihi, baada yake yeye. La rujua fihima, tena hakuna tena kurudi kinyume kwenye mambo mawili hayo.